Ombeni Mustafa Ayubu anasema kaka yake alifariki dunia baada ya kupigwa risasi na jeshi la serikali tarehe 30 Agosti mwaka huu eneo la kanisa la Wazalendo na kuacha wanawake watano, watoto 20 ambao kwa sasa hana uwezo wa kuwalisha.
Niite nyuma kadogo tu. Tunahitaji haki itendewe kiusawa kuhusu kifo cha wandugu zetu wote wenye walituacha.
Usawa maana yake nini?
Usawa maana yake ni kusema tuangalie vile nchi iangalie vile inaweza kutusaidia kututendea haki ili tupewe support kutoka kwa government tuweze kuweza kusaidia au watoto wenye wamebaki.
Mashirika ya kirahia na yenye kutetea haki za binadamu ikiomba viongozi wa operesheni za kijeshi kufikishwa mahakamani, kwani wanajeshi na makamanda waliohukumiwa walitumwa na kupata amri kutoka viongozi. Ni muhimu viongozi hao kusikilizwa na mahakama ya kijeshi kama njia moja ya kuridhisha wananchi wa Goma, akisema Kambale Mario Ngabo, mratibu wa mashirika ya kirahia katika mji wa Goma.
Sisi hatufurahi kwa sababu watu wenye walikuwa wakikuwa kwa juu, hali ya juu ya hiyo operation, amekuwa Constant Ndima, governor huyo ameitwa huko Kinshasa. Walikuwa watu wote wa ANR wa province, wamekuwa meya wa muji, wamekuwa wakubwa wa polisi, na sisi hatuone kama hawa wanaachiliwa kwa nini. Sisi tumependa tuone kwamba hao wote wenye walikamata decision ya kufanya hiyo operation na kuwa watu zidi ya 50, hiyo ni perte mingi. Tunawaza kama wote ingepasha waazibiwe kabisa vikali, hata kama wanakuwa wakubwa ya province.
Upande wa wanajeshi waliohukumiwa ukikata rufaa, kwani hawakubaliane na hukumu ya kifo kwa mteja wao, wakiomba aliyekuwa gavana wa Kivu Kaskazini Luteni Jenerali Constant Ndima kufikishwa mahakamani kwa maelezo zaidi.
Tunasikitika sikitiko ya kabambi ya kuona palete peine de mort kwa colonel, parce que cour ilianja ina disqualifié crime contre l'humanité. Tulizania ke bataendelea mzuri, mais bon, hatutabasambisha, hatutasema kinja bajue inye banafanya inye, tunachia Mungu, tunachia Mungu. Mais en tant que ba praticien ya droit tunafanya recours.
Pande zote kwa sasa zimeamua kukata rufaa na kwenda juu zaidi, wakiomba mahakama iweze kuwakamata wahusika pamoja na serikali kulipa fidia kwa familia zilizopoteza watu wao wakati wa mauaji, ikiwa ni tarehe 30 Agosti iliyopita. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.